Klabu ya soka ya Yanga ipo kule nchini Morocco kwa ajili ya kambi ya siku kadhaa hivi kabla ya maandalizi mengine ya msimu unaokuja, maandalizi bora kabisa kwa ajili ya mashindano mbalimbali ambayo yanahusisha klabu hiyo kongwe kabisa nchini Tanzania. Na katika eneo muhimu sana kwa ajili hiyo basi ni katika uwanja mmoja mkubwa sana ambao una nyasi bandia pamoja na zile nyasi asilia, sawa. Uwanja huo unakadiriwa kuwa ni wa kisasa na una vifaa bora kabisa kwa ajili ya mazoezi. Kitu muhimu sana ambacho kinazingatiwa katika muonekano ni jezi kwa wachezaji bwana, sawa. Club yoyote pia ambayo inakuja na msimu mpya inakuja na ubunifu wake. Wakati fulani hivi klabu ya soka ya Manchester United ilikuja na jezi mpya ambazo wengi walisema kwamba ni mithili ya pundamilia ilivyo, mistari mistari ile meusi na meupe. Lakini klabu ya soka ya Yanga leo hii hapo wametambulisha uzi wa pre-season kwa mujibu wao wanasema hivyo, na huu uzi ama hizi jezi zitakuwa zikivaliwa na wachezaji hao ambao wapo kule nchini Morocco na katika mashindano mbalimbali tunaamini watakuwa wakiyatumia, lakini hizi ni pre-season tu, wanafanya jeramba, wanapiga jeramba. Ubunifu ndo kitu huwa kinazingatiwa sana katika kitu chochote katika maisha, sawa. Ubunifu katika mavazi, ubunifu kwenye vyakula na mambo yote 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 katika hii dunia. Lakini klabu ya soka ya Yanga yenyewe wamekuja na kitu hivi ambacho tunasema kwamba ni ubunifu wao. Wadau wengi akiwemo pia wachambuzi mbalimbali wa soka, namzungumzia Shaffih Dauda na wadau wengine pia ambao wameona huo uzi baada ya kutambulishwa, haijalishi kwamba ni wa pre-season au vipi, lakini ndivyo ilivyo, sawa. Shaffih Dauda huyu ni mchambuzi wa soka na tunafahamu wa uchambuzi wake, huwa anaingia mbali zaidi, anazungumza kuhusiana na mambo mbalimbali, ni mtu ambaye anafuatilia mambo sana na amejizolea umaarufu mkubwa wakati akichambua mambo mbalimbali. Lakini siku hizi bwana, watu wengi wanadurusu ama wanafuatilia vitu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Young Africans, wananchi wanajiita hivyo, ni club kongwe ambayo inatazamwa na kila mmoja katika hii dunia, Tanzania pamoja na bara la Afrika. Chochote ambacho wanakifanya basi ni habari kubwa sana. Tuzungumze kuhusiana na muonekano wa jezi zao mpya ambazo wanasema kwamba wenyewe wamezivaa kwenye pre-season ama msimu kabla ya kuelekea mashindano mbalimbali. Sawa? Hizo jezi ukizitazama vizuri zimefananishwa na klabu ya soka Plateau ya kule nchini Nigeria. Unawakumbuka hawa Plateau? Hawa walicheza na klabu ya soka ya Simba katika hatua za awali kabisa za ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika wa 2020-2021. Leo hii tunaona kabisa utamaduni wao huwa wanavaa jezi za njano kama ilivyo klabu ya soka Yanga wanavaa jezi za njano pamoja na kijani. Sasa mchanganyiko wa rangi au kitu kinaitwa ubunifu, basi kila mmoja huwa anafikiria tofauti. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea, unaweza kufikiri pengine mbunifu wa jezi za Yanga na Plateau kama wana mawazo ambayo yanafanana hivi au ambao yanarandana, sawa eh? Ambacho kimetokea na ambacho kinazungumzwa ndicho kilivyo kwenye jezi. Mastaa mbalimbali wa klabu ya soka ya Yanga wameshazitupia au wameshazivaa hizo jezi zao. Ukiongelea kabisa Yakuba Antibiotics na mafundi wengine Faisal Salum, Yakuba na wachezaji wachache wote ambao wamepigwa picha na kusambazwa na klabu hiyo kongwe nchini Tanzania, zinaonyesha kabisa utofauti wa hizo jezi ama zinavyofanana pia na jezi za klabu ya soka ya Plateau. Sawa bwana. Kitengo cha ubunifu, Shafii yeye anasisitiza kwamba ubunifu tuna asilimia ndogo sana. Sasa ngoja nisome kile ambacho yeye amekiandika hapa ili ukifahamu vizuri sana. Huyu mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania anamzungumzia Shaffih Dauda, lakini pia baadaye nitakufahamisha hapa hapa kwenye habari mwendelezo wake tu namna ambavyo amekiandika pia mhamasishaji, namzungumzia Antonio Nugaz. Sasa Shafii ameweka picha ya Saido afu akachukua na ile jezi ya Plateau. Ase ni dhahiri kabisa, ni tofauti ni ndogo sana rafiki yangu, tofauti ni nembo tu za wadhamini, lakini naona mpango ni ule ule tu. Ameandika hivi Shafii, tumefilisika eneo la ubunifu. Anauliza, yani ameweka kama alama ya kuuliza hivi, kwani kuiga kitu kizuri kuna ubaya? Umeelewa vizuri eh? Kaandika hivi kwamba tumefilisika kwenye ubunifu, anauliza hivyo. Alafu kisha akaandika hivi, jamaa kama ameng'ata na kupuliza hivi, kwani kuiga kitu kibaya, kitu kizuri kuna ubaya? Amemaliza hivyo Shaffih Dauda. Huyu ni mchambuzi wa masuala pia ya soka. Sawa bwana. Alafu Nugaz kwa upande mwingine yeye ameandika hivi, Abdalla Sulemani wa Mbeya amemuuliza Nugaz eti hii ndo jezi ya msimu ujao? Akamjibu hivi au akamwambia hivi, hii ni jezi kwa ajili ya pre-season ndani ya Morocco tu, kabla hatujaanza msimu. Kabla hatujaanza msimu, jezi zetu zote zitakuwa tayari. Sawa? Kwa maana hiyo ni kwamba hizi jezi ambazo zinatumika kule nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi ya klabu ya soka Yanga hazitatumika kwa msimu ujao wa 21-22 wa michuano mbalimbali, manake hawatazivaa, si ndio? Lakini jezi ni jezi tu, watu wanaangalia, watu wanaangalia sana mistari hii yote. Ukitazama vizuri hapa hizi kauli mbili, basi hizi picha pia ziko karibu hapa, yaani ni vile vile. Ni vile vile kabisa. Ukiangalia hii jezi hapa ni ile ile kabisa, kasoro nini na nimekwambia kasoro nembo ya Yanga pamoja na nembo ya mdhamini, sawa bwana, lakini mzigo ni ule ule kabisa. Huku juu karibu na kwenye eneo la mikono pamoja na eneo la kifua utaona hiyo mistari fulani hivi miembamba, lakini huku chini mistari mipana, lakini imepindapinda kidogo kwenda chini ya Plateau pamoja na klabu ya soka Yanga. Kwa hivyo unaweza pia ukaitazama ukajifunza pia ubunifu, lakini sasa tunafikiria vitu vingi sana kutafuta ubunifu zaidi kwa ajili ya uboreshaji wa jezi mbalimbali. Sawa, nchini Tanzania ni nchi ambayo wabunifu wako wengi sana. Unaweza ukajiuliza kwamba nani ambaye anahusika na kitengo cha ubunifu, nani ambaye pia anahakikisha kwamba basi vilabu vyetu vinavaa vizuri, vinavaa jezi tofauti, jezi ambazo zilivaliwa msimu uliopita na msimu mwingine, basi tuione tofauti iliyopo, lakini rangi ni zile zile kama utamaduni wa klabu ulivyo. Itakuwaje? Upande wa pili umeziona klabu ya soka ya Simba, kwa sababu hawa ni watani, waweza pia ukajifunza jezi zao pia za pre-season, lakini hizi hapa zimetia fora zaidi za klabu ya soka ya Yanga bwana, jezi kama za klabu ya soka ya Plateau. Ingia afu utuachie maoni yako, umejifunza nini ama umeona nini pia tofauti iliyopo katika hizi jezi. Sawa, ni jezi ambazo zinavaliwa na hao mastaa mbalimbali. Simu mpya unaokuja kabisa uzi utaushuhudia, lakini utajifunza kitu. Lakini klabu ya soka Yanga sasa hivi bwana, kama unafuatilia, inauza jezi katika mikoa mbalimbali. Sasa jezi ambazo zinauzwa ni za msimu uliopita, ili wananchi basi wapate uzi wa klabu hiyo pia kwa gharama nafuu sana, kwa mujibu wao wanasema hivyo. Kwa hiyo katika mikoa mbalimbali wanatoa huo uzi, lakini huu uzi wa pre-season, wadau wametoa maoni yao kabisa ni hapa kuhusiana na uchambuzi wa hizi jezi ambazo zimetoka kwa msimu huu hapa wa 21-22 kule, huku tizi likiendelea pale nchini wapi? Nchini Morocco bwana. Sawa bwana. Kwa hivyo nikufahamisha machache kuhusiana na hicho, pia endelea pia kufuatilia, utazipata habari zetu muhimu sana. Ufahamu kauli mbalimbali ambazo zitatolewa na mashabiki, wadau mbalimbali pia na hata mwenyekiti mwenyewe wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Mshindo Msolla na viongozi wengine. Hizi jezi ziko vipi? GSM wanasimamia huu mpango mzima wa jezi. Kwa hivyo muhimu sana, endelea kuwa na sisi wakati wote, pia ujifunze mambo mbalimbali muhimu kuhusiana na taarifa zetu ambazo huwa tunazipata kila baada ya muda fulani na tunaziweka hapa pia HTM. Sawa bwana, habari za soka na habari nyingine pia za burudani na zote mchanganyiko mara kadhaa huwa tunaziweka hapa. Jifunze zaidi, lakini pia angalia uzi unavyoonekana hapa ukiwa umevaliwa na wachezaji mbalimbali ambao nimekwisha wataja ndani ya klabu ya soka ya Yanga wakiwa kule nchini Morocco.